Yesu asifiwe. Niko na dakika 5 za shauri moyo wa mtu mwenye ambaye uko tayari. Mwamba wenye imara, hapo nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia. Mimi sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kutii, haya hayaishi makosa. Ni wewe, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge, ni mnyonge nishike, unioshe unichafu naja. Yesu nioshe nisijafa, nikungoja chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni, na kukuona hiyo roho yangu rahani rahani mwako kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapo fanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa. Ndiwe wangu okoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, ni mchafu naja, nioshwe nisijafa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunainua na kulitukuza jina lako. Asante Baba kwa ajili ya hili, asante Baba kwa ajili ya ujumbe ambao uko mbele. Ni kwa kushauri nafsi ambayo umeweka tayari kwa ajili ya hilo. Takasa Baba, ukaongoza katika njia panafaa machoni pako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Piga Yesu Kristo makofi. Shangilia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea kuhusu nyimbo hii na pia nitaenda katika kitabu cha Mithali 8:17 ambayo kila mmoja anaujua. Haleluya. Ni wimbo ambao ni wa kujisongeza msalabani.
Ni wimbo ambao ni wa kujinyenyekesha machoni pa Mungu. Ni wimbo ambao wa kujidhili yako yote, ewe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So ni jambo ambalo la kuhimizana kila wakati unapokuwa mbele za Mungu, ukiwa uko nyumbani kwako, ikiwa uko hemani hapa, ikiwa uko katika ushirika, jifundishe kujidhili kwa vyovyote vile, ili ukapatie Mungu ama Yesu Kristo nafasi akakutumie, maana mimi na wewe ni vyombo vyake, imetupasa kuvitumia. Shangilia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisome msomaji. Nawapenda.
Methali mlango wa 8 mstari wa 17
Naam.
inasema, nawapenda wale wanipendao
Nawapenda wale niwapendao,
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Wataniona.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante. Neno linasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mpigie Yesu Kristo makofi. Ni kwa ajili ya siku ya leo. Haleluya. Je, unampenda Mungu? Je, unampenda yeye mwenye ambaye amekuumba? Je, unampenda yeye mwenye ambaye amekupatia uhai siku ya leo? Je, unampenda yule mwenye ambaye amekulinda usiku kucha, akakuamsha salama, ukaoga, ukavaa, ukakuja hekaluni? Je, unampenda? Swali jibu kunalo mwenyewe. Maana wewe ndani ya moyo wako na jinsi ulivyojiweka ndio inaashiria huo upendo kwa yeye mwenye ambaye unamzungumzia. Mpigie Yesu Kristo makofi. Maana Mungu utampenda kwa maongeo yako. Mungu utampenda kwa jinsi ulivyovaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu utampenda, sema kuanzia jana jioni ni Jumamosi, ukaingia kwa maombi, ukaomba, ukasoma neno kidogo kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Akakuamsha ukaenda chooni kujisaidia, aidha ni haja ndogo na haja kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, ulirudi ukaomba ama ulirudi ukaingia ukalala? Jibu kwa nalo mwenyewe. Kama kweli unampenda, jua ya kuwa katika hiyo haja ndogo uliyosikia kwenda chooni na kurudi, haujajiamsha wewe, bali ni yeye amekuamsha kusimama katika pengo kuombea wengi wengi ambao katika majanga. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo ambao anazungumzia juu yake. Akakuamsha salama asubuhi. Wenda wengi wameamka puru, wakaingia katika kuoga, twende twende kanisani, na kweli wakakuja. Hata hawakukumbuka neno la kusema asante Mungu kwa ajili ya usiku wote. Kama hujafanya hivyo, jibu kwa nalo mwenyewe, jua ya kuwa naongea kuhusu kumpenda. Na yeye anasema kuwa anapenda, anawapenda wale ambao wampendao. So ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu ndio Yesu Kristo anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wewe umeamka kama kufanya ile ambalo linakuunganisha na yeye, tafakari mwenyewe. Tuko hapa kwa ajili ya kumtumikia nani? Yesu Kristo. Katika mavazi yako ambayo umevaa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mavazi yako ambayo umevaa, je, ni t-shirt, ni trouser, ni shati, ama hata hiyo ya ndani uliyovaa inampendeza yeye? Jiulize mwenyewe ukijibu. Maana tunaongelea kuhusu nini? Nawapenda wote ambao wanipendao. Kumpenda Mungu kama wewe si jinsi yeye anavyokuona. Kuna vitu ambavyo anakuambia unaweza chukua ni shati Anderson, lakini ukaona uzito wa kulivaa, achana nalo. Kwa sababu umejiunganisha na yeye, anakuambia hili si lako mwanangu, nivalie hili. Maana kwa ile shati ambayo umevaa, huenda kuna mtu ataona kweli huyu ni mtumishi, atajua na atakumbuka. Na kile ambacho Anderson anatembea rohoni akiomba, Mungu saidia wote ambao wamelemewa, Mungu saidia wote ambao wanaugua, atapokea. Atapona. Kwa hiyo ile vazi ambalo Anderson amevaa, wengi wamepona njiani pasipo kumuona Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So mpende Mungu kwa mavazi yako. Haleluya. Najua hilo halina amina, lakini ndio hilo. Halina amina, lakini ndio hilo. Hata ukiwa kwako nyumbani. Hata ukiwa kwako nyumbani. Hili ni kwa wazee na wamama, vijana naja. Ikiwa unampenda Yesu Kristo, ikiwa unampenda Yesu Kristo, ewe mzee, usikae na vesti mbele ya wasichana wako.
Usikae na vesti mbele ya wasichana wako. Ndiyo wewe ni baba yao mzazi, lakini jua mwili wako una vishawishi vya kuingiza kwa wasichana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika ile nyumba moja ambayo tuko nayo ya 6 by 6 ama 10 by 10, hiyo jipatie sehemu yako ya wewe mzee kwenda kujivalia ama kwenda kukaa pasipo kuonyesha wasichana wako ama vijana wako viungo vya mwili wako. Kama unampenda Yesu Kristo, linda sana huo mwili, si wako, ni wa mwenyewe, na amekuweka kwa ajili ya kulinda hao watoto wakakuwa salama. Piga Yesu Kristo makofi. Wamama wameshangilia. Je, mnampenda Yesu Kristo? Wakati umekaa kwako nyumbani na leso umefunga hapa, kijana wako barabara amekaa pale, na huku bado hajaingia vizuri kwa Yesu, anamuona msichana kule nje anatamani. Ameona nini kwa mama amefunga hapa? Viungo vyako, mwili wako ni hekalu la Yesu Kristo. Linda sana, ewe mtumishi mama, ewe mtumishi mzee. Katika yote ambayo unafanya, jua kuwa unahubiri kupitia kwa mwili wako. Na kama unampenda Yesu Kristo, linda sana hivyo. Linda sana hivyo, mwili wako ulinde hata kwa majirani. Usikae pale nje na vest na short ukasema kuwa unamtukuza Mungu. Je, yule mwenye ambaye hamjui Mungu ataona nini tofauti yako na yeye? Wale ambao wanakaa na vest kwa manyumba, wale ambao wanafunga leso kwa manyumba, wataona tofauti gani yako wewe na wao? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimebakia na dakika 3. Kwa vijana. Kwa vijana. Vijana mpo? Mnampenda Yesu Kristo? Mnampenda Yesu Kristo? Amina. Asante mtumishi Jackson. Na kweli mtumishi kwa ishara anampenda Yesu, maana katika ule ushuhuda ambao ametoa hapa, kama ulikuwa rohoni. Vijana, kuweni mfano mwema kama kiongozi wenu Jackson. Simpi sifa kama na mwanadamu, simtukuzi kama mwanadamu, lakini chombo chema acha kipewe huo wema. Chombo kizuri acha kipewe uzuri. Mtumishi Jackson, lakini kiburi kisiingie, zidi kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mavazi yako kijana, ewe msichana unaonyesha baba yako. Ewe msichana unavaa mkono nusu kwa baba yako. Ni nini ambayo unataka? Unataka kumtia baba yako najisi? Bwana Yesu asifiwe. Ewe msichana unavaa skati fupi kwa baba yako, unatafuta nini? Umekuwa jaribu kwa baba yako mzazi. Anataka kusoma maandiko, lakini kwa sababu ya usumbufu wako, jinsi ulivyojiweka, unamtoa katika uwepo. Pole. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ni nini ambacho unavaa. Sawa sawa na jinsi unavyofundishwa hapa. Kile chakula ambacho kimelishwa na mtumishi wetu, Yesu amekuja kwake akatuletea chakula. Katika mambo ya mavazi, kijana, ni nini ambacho unavaa? Ukiwa huko mtaani kuanzia Monday to Friday ama Monday to Saturday, ni wangapi vijana waliozini na wewe pasipokuona kwa macho? Bwana Yesu asifiwe. Je, ndio hili neno tunaongea kwalo? Yesu Kristo atakuhudhuria ama anasema huyu huenda ni mtoto mdogo kijana bado hajakomakomaa. Na neno ushaambiwa ya kuwa mavazi yako jistiri. Stiri viungo vyako. Hata vijana wengine waone ukuu wa Mungu ndani yako wakapate kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hubiri kijana na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Hubiri kijana uwe mwinjilisti kwa kuleta wa vijana wenzako waje kanisani wakapokee kile ambacho Yesu Kristo ameweka ndani ya baba yetu Yesu, baba yetu Ongoro. Kwa ajili ya kuwafundisha, kwa ajili ya kuwaweka katika utayari wa mambo yenu ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia hivi leo vijana wa kisichana, wanaume wa vijana ambao mko nao vijana wa kiume, hakuna kijana ambaye ako hapa ama hata wazee ambao tuko katika vijana wanaangalia ama wanatamani mke ambaye wa kuoa amevaa hapa, amevaa hapa, hata kama atakwambia I love you, I love you to bed, nothing more, nothing more. Utaishia kutumiwa, utaishia kutumiwa na kukataliwa, ndio Sehemu yako, maana umejitangaza niko kwa biashara kwa kile ambacho umevaa. Bwana Yesu asifiwe. So kama jinsi ilivyo neno nasema, Mungu anawapenda wale wampendao na wale wanitafutao kwa bidii watamuona Mungu. So mtafute Mungu kwa bidii katika hali ya kustiri mavazi yako. Vijana wa kiume, Bwana Yesu asifiwe. Sijasahau. Vijana wa kiume, kama kweli unamjua Yesu Kristo, kama kweli umehubiriwa, kama kweli unajua jinsi neno linavyosema, na kizidi kijana kiongozi wa vijana shawashauri, trouser hivi hivi hivi, jua kuwa unahubiria jehanamu, na ukija hapa unachafua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukija hapa unachafua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kijana umebana, mwili wako wote unatoka nje, muscle zako Mungu amekubariki nazo. Tafuta nguo ya kuficha ficha. Hizo muscle zako ziweke kwa ajili ya mke wako wa kesho, yule ambaye utabarikiwa naye Mungu ataiona huko katika chumba chenu cha siri, si uitangaze kwa wasichana kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, katika mambo ya kuvaa jilindeni sana. Kuna aina ya trouser, kuna aina ya short ambazo zimeingia duniani hazimtukuzi Mungu. Ni jeans, ni trouser, lakini zinafanya nini? Ni za mpira. Jiulize, kuna utofauti gani wakati umevaa nguo imekubana, ewe kijana mvulana, na pia Jezebeli akaingiza nguo za kubana kwa wanawake, wametoa viungo vyao pasipo kulazimishwa. Wewe utakuwa sehemu gani? Kuna tofauti gani ya wewe wanawake waliovaa nguo za kubana na wewe mvulana uliovaa nguo za trouser za kubana? Iko tofauti? So badilikeni. Tulinde sana utakatifu. Tulinde sana utakatifu. Jua ya kuwa hili neno lililokuja hapa si la kugoshiwa, si la kuchafuliwa, bali ni neno lililo hai, nalo linakata kuwili. So ukikatwa, rekebika. Jirekebike. Bwana Yesu asifiwe. Rekebika kijana, rekebika mama, na hili neno litatimia kwako ya kuwa Mungu atakupenda na Mungu atakuwa pamoja nawe. Maana unamtafuta kwa nini? Kwa bidii ukapate kusimama. Amina, amina. Mpigie Yesu Kristo makofi. Shangilia Yesu Kristo, shangilia, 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 shangilia. Simama, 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 simama. Amina. Unionapo amani kama shwari,